Hongera kwa nyie ambao jana mliweza kulala vizuri na poleni kwa nyie ambao kila siku mmekuwa mkiumizwa na timu yenu. Bana, hiyo ndio football na ndivyo ambavyo maisha ya mpira wa miguu yalivyo. Habari za wakati huu mwanafamilia wa michezo, habari za wakati huu mwanafamilia wa Wolfs Sports Media. Asante kwa wewe ambaye tayari ushasubscribe channel hii. Asante tena kwako wewe ambaye unaitazama video hii muda huu hapa. Nikwambie tu ya kuwa kwa story nyingine zaidi nyingi za kimichezo nikukumbushe usisahau kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Bana, hapo jana kile ambacho tulikuwa tukikisubiri kwa hamu kiliweza kutimia. Dabi ya Kariakoo iliweza kutamatika kwa amani zote, Young Africans wakiibuka tena na ushindi wa mabao 2-1, huku Simba Sports Club tena akikubali kipigo kingine ikiwa ni kipigo cha pili msimu huu akikipokea kutoka kwa mabingwa hao watetezi. Sasa tuachane na kile ambacho kiliweza kutokea pale katika pitch, turejee. Kuna jambo moja ambalo liliweza kutokea kabla ya mchezo ule kati ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans kuchezwa, na jambo lenyewe lilikuwa ni kuwa kikosi cha Young Africans kiligoma kuingiza timu yao katika vyumba vya kubadilishia nguo, nikiwa na maana dressing room, kutokana na vyumba hivyo kuwa na harufu kali. Uongozi wa Young Africans ulithibitisha harufu iliyokuwemo katika vyumba vile na kisha kutoa taarifa kwa General Coordinator wa mchezo huo wa jana kati ya Yanga dhidi ya Simba, na hivyo kubadilishia chumba cha kwenda kubadilishia nguo. Sasa tukio hilo bwana limeweza kumuibua kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Mwalimu Miguel Gamondi, ambaye baada ya mchezo hapo jana ameamua kutuma kijembe kwa wapinzani wake Simba Sports Club. Kocha Gamondi ambaye baada ya mchezo kuweza kutamatika alifunguka na kuelezea kuwa wangeweza kumaliza utani wa jadi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans, lakini ushindi wa jana ulikuwa ni kuilinda heshima ya Simba Sports Club na kuulinda utani huu ambao umetengenezwa kwa muda mrefu. Ndio maana waliiona Young Africans kuna muda ilikuwa kama inafanya mazoezi tu uwanjani. Sasa kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, kocha Miguel Gamondi kuna ujumbe ambao aliweza kuuandika ambao ulikuwa umelenga kile ambacho kinadaiwa kiliweza kufanywa na Simba Sports Club katika dressing room ya mabingwa hao watetezi Young Africans. Kocha Gamondi ameandika, "Great performance for this group of players, impressive personality to fight against outside things the other people try to do. During the week, changing rooms, match officials, but in football the most important things is to play inside the pitch, and here no doubt are the best. Hongera sana to all my players and the staff, and for you wananchi, daima mbele nyuma mwiko, I love you." Bwana, hicho ndicho ambacho aliweza kukiandika Mwalimu Miguel Gamondi, ambao kwa tafsiri sio rasmi sana katika lugha ya Kiswahili na maana ya kuwa utendaji mzuri kwa kundi hili la wachezaji, mtu wa kuvutia kupigania dhidi ya mambo ya nje ambayo watu wengine hujaribu kuyafanya. Wakati wa wiki vyumba vya kubadilishia nguo, wasimamizi wa mechi, lakini katika soka mambo muhimu zaidi ni kucheza ndani ya uwanja. Hongera zaidi kwa wachezaji na wafanyakazi wangu wote, na kwa ajili yenu wananchi, daima mbele nyuma mwiko, I love you. Bwana, hiyo ndo tafsiri ambayo sio rasmi sana katika lugha ya Kiswahili, kwa maana ya kile ambacho aliweza kukiandika Mwalimu Miguel Gamondi, akitupa dongo kwa wapinzani wake Simba Sports Club na kuwakumbusha kuwa mpira unachezwa uwanjani na sio katika nje ya uwanja. Bwana, hii ni Wolves Sports Media. Asante kwa muda huu hapa. Kwa story nyingine zaidi za kimichezo nikukumbushe tu usisahau kusubscribe.